Wallahi, mambo yaliyotokea nchini kwetu Zanzibar na vituko viliofanywa na hao mabwana wa mapinduzi ni vingi sana. Kila mmoja aliokuwa na cheo chake alitaka kuonesha kwamba yeye ndio jabari zaidi kuliko mwenzake, na hususan hao vijana ndugu zetu wanaoitwa wa rangi rangi, wao ndio wakitaka kujionesha kwamba sisi sasa wananyia Afrika, manake msitudharau sisi tunafanya hivi, sisi tuna basi, wakafanya mengi kujionesha. Kwa hivyo kuchukulia mfano wa Diria, Ahmed Hassan Diria alipochaguliwa mara tu baada ya mapinduzi ya 64, alichaguliwa kuwa mkuu wa jimbo, yani area commissioner, akapelekwa Wete. Basi naam, kwanza ningependa kueleza kidogo juu ya huyu Diria. Diria ni kijana mdogo wakati huo, na kila kijana hupitiwa na ujana, lakini alitokea baadhi ya wakati akaingia sana katika mambo ya kidini, akawa humkosi katika vikao vya nyiradi mbalimbali, hata alifika hadi akitembea njiani na tasbihi mkononi, akipanda baskeli wana tasbihi mkononi, kakamata usukani wa baskeli na tasbihi, anamdhukuru Mwenyezi Mungu. Alifika hadi hiyo, lakini alipokuja akapewa mtihani ya Mwenyezi Mungu wa kumpa cheo cha kuwa area commissioner, basi yote yale aliyoweka nyuma ya kisogo akachukua, akawa tena humkuti isipokuwa badala ya tasbihi pipe kubwa mdomoni, masharubu kaweka mengi sana, yani atishe. Binadamu anabadilika ghafla sana. Basi alipokuwa Pemba katika hicho cheo chake cha area commissioner, aliwaadhibu wananchi wengi sana wa Pemba, hata kuwataja wengi tutashindwa, lakini tajaribu kwa uchache. Safari moja kwa kutaka kujionesha, maana halikuwa jambo lote la muhimu, lakini anataka kujionesha jeuri zake, kiburi chake, uhodari wake. Basi alitayarisha mkutano mkubwa sana katika sehemu ya Pandani, katika skuli ya Pandani, uwanja ule, akatayarisha mkutano mkubwa sana, na akatoa mpiga upato, akanapiga upato, anasema kila mtu atoke nyumbani ahudhurie kwenye mkutano huo, mwanamke kwa mwanamume, mkubwa kwa mdogo, hata wagonjwa watu wao lazimu wakongoje, lakini wawapeleke katika mkutano. Watu wakatoka kwa wingi sana, wanaogopa, hawajui nini tatafika ikiwa mtu hakwenda. Maneno makali mshatolewa katika tangazo la mkutano. Watu wakatoka wakahudhuria kwenye mkutano kwa wingi sana, wanawake, wanaume, vizee, vijana, wadogo, wamefika hapo. Mkutano ulipokuwa tendo unaanza, kila mmoja hajui nini litasemwa. Akasimama mwenyewe Diria, jambo la awal akamtaka Bwana Hamad bin Nasr wa Miwani, akamtaka bwana huyo, akamwita akasema aletwe hapa. Akaletwa Bwana Hamad. Bwana huyu alikuwa ni mtu mzima mwenye kustahiwa sana katika sehemu zile, mkubwa na mdogo, mwanamke na mwanamume anamstahi, na yeye kabisa ni mtu anaoishi kwa heshima zake, anawaheshimu watatu wadogo. Akawa ameletwa watu wote pale Wakawa hajui nini leo, anatizama nini tena leo. Akawekwa pale. Diria akamuuliza nini maana ya jalala? Bwana akasema, wallahi ninavyojua jalala manake ni jala wa ala, ni jina Mwenyezi Mungu hili, ndio ninavyojua mie. Ndio unavyojua hivyo, hujui pengine. Akaambia basi bora ufundishwe. Akaona labda atafundishwa. Akaambia basi lala. Lala vipi? Diria akamwambia nani kijana wake, akamwambia mlaze huyo kifudifudi tena, na halafu umpige kwa bakora barabara apate kujua nini maana ya jadala. Maana huyo alikuwa akisema sana jadala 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 jadala, basi mfahamishe nini jalala huyo. Watu muona ajabu, ni mambo haya vipi? Mradi akalazwa yule bwana kifudifudi. Akaitwa kijana mmoja jina lake Asaa. Huyu ni kijana wa Wingwi. Akapewa bakora, akaambiwa muoneshe. Basi anataka kumvunjia ile heshima zake, maanake mtu anastahika kila kitu, na pale pamejaa watu, watoto wake wako pale, wajukuu wake wako pale, jamaa zake wako pale. Allah, akapigwa kwa bakora, wallahi tangu anaweza kustahamili mpaka hawezi kustahamili, akaanza kuguna mpaka akaanza kulia, akayatika kama mtoto mdogo. Na Diria kakaa juu ya kiti chake na pipe yake anatoa moshi tu, maanake alivyokuwa akiekti utafikiri labda wale wafalme wa zamani wa Rome walipokuwa wao wanakaa pale na matunda yao, wanakula zabibu, wanakula matufaa, halafu analetwa watu wale wafungwa na simba, alafu analetwa pale na mpaka huyu simba, basi na yeye namna ile ile ndio kakaa na starehe, anavyoona watu anaadhibiwa namna ile. Bwana yule alipokwisha kupigwa, anaambiwa haya, ondoka na zako. Wallahi hakuweza kuondoka kwa miguu yake, ilibidi watoto wake na jamaa wengine kumkamata huku na huku, wakampeleka mpaka pale wanakokaa watu katika mkutano, yeye akamweka pale akakaa. Hali yake ilikuwa kama hiyo, taabani mzee, kapasuka kila pahala, mtu mzima anaona haya hata kumtizama mtu. Baada yeye akaitwa mwingine maarufu kwa jina la Shaib Saleh, alikuwa mtu mzima, akimwita Shaib Saleh, Shaib Saleh Jahadhmi, akaitwa. Diria akatizama huko, akamwita kijana mmoja anaitwa Mbaruk Khamis, akaambia mtandike huyo, lala. Yule Mbaruk Khamis anamstahi sana mzee yule, na jirani anapokaa anamfanya kama mzee wake, namna mzee wake anavyomheshimu, na yule akaona tabu sana amempata kijana yule, na ghafla tu imezuka ile kama imepangwa au nini, ghafla tu basi Diria akamwambia, inaweza kuwa katomezwa Diria makusudi amwita yeye yule, inaweza kuwa, lakini kwake yeye anaona nimpige nini sasa, anampige. Akachukua fimbo kwa ile husna alikuwa nazo ya yule mtu, huruma alikuwa nazo yule mtu, hajui kakosa kitu gani, akampiga kwa kiasi kupiga tu hivi. Diria hakufurahi, akamwambia ala, ndio mtu anapopigwa na hiyo ndio utamtia mtu adhabu kwa kumpiga namna hiyo. Akamwambia nyamaza, ngoja kwanza, usipige, usipige, nyamaza. Akamwita kijana mwingine anaitwa Kombo, maarufu Kombo Masharubu. Vijana wengi wa sehemu zile za Pemba wanamjua, kibaba kizuri. Akaambia Kombo, muoneshe huyu namna mtu anavyopigwa, mwache yeye alale chini. Akalazwa yeye Mbaruk aliokuwa akipiga yeye akalazwa, akapigwa na huyo Kombo. Anamnyanyukia visigino jinsi ya kumpiga, akampiga kwa bakora kweli kweli. Hata Diria akamwambia haya basi basi.
Akaambia, je, umeona namna gani ya kupiga mtu? Anamuuliza yule Mbarak Khamis, umeona namna kumpiga mtu? Basi haya, chukua tena fimbo sasa umpige tena Sheikh Saleh. Akachukua maskini akampiga kwa nguvu zake, sasa anaogopa, akampiga mpaka alipokwisha. Mzee yule naye vile vile akakamatwa huku na huku, akaondoshwa, akawekwa mpaka katika mkutano. Basi maanake kawaita watu afanye hilo tu, kama alikuwa na maneno ya kuambia, hakuwa na kitu chochote isipokuwa kuwapiga watu na kutoa maneno ya ujumba na ya vishindo na ya kutisha na kufanya kila kitu. Serikali hii ni serikali ya wananchi, serikali haitukubali mpuuzi, maneno chungu nzima. Basi mwisho wake mkutano umevunjika. Kwa hivyo tu wamepigwa watu wale wawili, na kwa hiyo wakaitwa wengine, mmoja wawili akapigwa, basi ndio imekwisha, ndio mkutano wote umekwisha. Basi wallahi yule bwana Hamad Nasor amechukuliwa, amekamatwa huku na huku na watoto wake, wajukuu zake, mpaka nyumbani. Basi toka siku hiyo bwana huyo, hiyo katika 64, toka siku hiyo kakaa ndani, hakutoka mpaka siku lilipotoka jeneza lake kwenda kuzikwa, ndio kaiona nje na watu siku hiyo muona maiti yake na kwenda, lakini yeye hakuonekana tena nje, kakaa kwake ndani tu basi mpaka siku ya jeneza ilipotoka. Na haya ndio mambo ya Diria aliyofanya. Vile vile ilitokea siku moja amekamatwa kijana mmoja, kijana mdogo, kijana tu kiasi miaka 20 hivi kiasi, ameng'oa mashina mawili ya muhogo ameng'oa katika shamba si lake, kang'oa. Akakamatwa kwa mwizi, akapelekwa kwa Diria, ndio area commissioner. Kwa huyu mwizi tumemkuta nang'oa mihogo shamba si lake na hivi na ghasia. Diria alikuwa Diria ndo alipelekwa kwake. Diria akaamrisha waletwe watoto wa skuli, wende wakachukuliwa watoto wa skuli, wakaenda akaitwa watoto wa skuli chungu nzima akaletwa. Akasema, huyu mtembezeni wete yote na muhogo wake kichwani, na huku mnamwimbia mwizi na hivi, maanake anataka kutia aibu, anataka kuonesha kama nchi hii kama haina chakula au haina kazi, maanake anakuiba nini, anakuiba katika wakati kama huu wa mapinduzi, hendi kufanya kazi. Basi mbebesheni hili shina la mhogo kichwani, mumtembeze wete nzima hii. Watoto ndo watoto. Akabebesha shina la mihogo ile, akawa tena wanamwimbia njiani kama vile mfano wa mtoto kikojozi zamani anaimbiwa ile nani nyimbo za wakiimbwa mtoto anakoja kindumbwe ndumbwe charira, kindumbwe ndumbwe charira, mwenzetu kakojoa na nguo tazitia moto, akawa anaimbiwa hivyo, anaimbiwa majimbo maivu ya yote namna ya kumsimanga, namna wakamtembeza mpaka walipokwisha wakamrejesha. Watu wakafikiri labda ndo basi ndo adabu yake. Ala, akaambia sasa, kama wewe una njaa basi ule muhogo wote huu bila kumenya hata maganda, ule wote hapo mbele. Watu wamezunguka hivi, naye kakadiria na mtizamo. Kile kijana maskini aliona kama mchezo labda tu ule anatoa adabu, akaanza kutafuna muhogo, atafuna huko acheka cheka, atafuna atafuna, hata mwisho naona da si mchezo, na kwenda akafika hadi akawa hawezi kuutafuna, hawezi kuumeza, kisha meza mengi migogo na maganda yake, tabani, jasho linamtoka. Diria alipomwona vile asimuonee huruma kwamba huyu Abasi sasa hawezi tena, akaambia da, wewe si una njaa wewe, ndo maana kwa ibaya tena, mbona una ule? Akanyanyuka akawa anamsukuma, anampiga na mateke na mihogo, na ukakamata mhogo mwingine anamtia mdomoni, hatafuna hatafuna, hawezi kijana. Basi likwenda yule kijana mpaka mwisho akatapika.
Akatapika hivi akaanguka, akarembuka hasa. Diria akaamrisha mpelekeni, mpelekeni hospitali. Akapelekwa hospitali. Daktari akamtizame, akaona bora amweke kwa uangalizi, asimwachie kwenda nyumbani, akamweka kwa uangalizi pale. Kakaa kasa siku mbili tatu, akamwona hajambo, akampa ruhusa aende kwao. Akaenda kwao, lakini ilikuwa kama ndio kishapata maradhi, kwani hali yake haikuwa nzuri. Kila wakati mara hivi mara hivi mara hivi. Inasemekana kwamba hakuchukua muda mrefu, maskini naye amekufa kwa hali. Haya ndio mambo namna na adhabu namna hizi watu wakiwapa binadamu wenzao. Diria siku moja ametoka Wete imekuja Chake. Kwa nini? Kwa sababu siku ile alikuwa ataadhibiwa Bwana Nadhim. Bwana huyu Nadhim kazaliwa Maskati, huyu amekuja Unguja na akawa anafanya kazi Unguja katika secretariat. Alikuwa mtu mzima na heshima zake na adabu zake, na ameoa Unguja. Basi wakati wa mapinduzi alikuwa yeye kapelekwa Pemba, akakamatwa akatiwa kizuizini. Basi kwa makosa kusingiziwa tu, basi si kama kuna lolote alifanya. Diria mkewe alokuwa naye sasa, alomoa huyu mkewe, ndio mkewe wa mwanzo Nadhim, kabla huyo alokuwa naye Pemba, ambaye huyo amekufa kabla, ni jamaa yake huyu bibi. Kwa hivyo yalikuwepo maingiliano baina ya Nadhim na Diria tangu zamani, kwa sababu mkewe alokufa mwanzo alikuwa jamaa yake mkewe huyu alokuwa naye sasa. Basi walikuwa nayo maingiliano. Akatoka akaenda mpaka nyumbani kwa yule bibi, akatoka Wete akaenda akamwambia, nakuja kuchukua tena kale katika mkutano, kuna mkutano Marikiti huko chake chake. Akamwambia, mimi siende katika mikutano, ndio nikafanye nini? Akamwambia, dada, twende, twende, nitakurejesha, twende. Akamshikilia sana yule bibi, akawaza rohoni mwake, akaona lazima kuna jambo anataka nikaliona huyu. Akamfuata, ndio area commissioner atisha, akamfuata. Akaenda katika mkutano, akakuta watu wengi Marikiti, wanaume, wanawake, wadogo, wakubwa. Mara akaona katika waliokuwa akiletwa mumewe analetwa pale, Nadhim akaletwa pale, na wao wakubwa kila Diria wote wamekaa juu ya viti vyao, wanavuta sigareti, wanavuta pipe zao, na akaletwa Diria pale, nani akaletwa Nadhim, akaamrishwa alale pale. Akaletwa mtu ampige, akampiga barabara, akampiga kwa bakora barabara. Bibi yule Mwenyezi Mungu alimpa moyo kuweza kustahamili, asitoke hata chozi. Uchungu anaona ndani ya moyo wake, matumbo yanamkatika, lakini Mwenyezi Mungu alimpa moyo akaweza kustahamili, akastahamili mpaka mwisho. Na siku hiyo alipigwa watu wengi, alipigwa yeye huyo nani Nadhim, alipigwa Ahmed Suleiman Komba, alipigwa Muhammad Ali Mapozi, huyu alikuwa mtetezi wa jimbo la Ziwani Pemba upande wa Hizbu, alipigwa siku hiyo. Basi walipigwa watu wengi pale bure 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 bure. Na huyu Mapozi alipigwa na mwenyewe Okello, alikuwepo Okello, alimpiga. Mwisho Okello anamwambia Mapozi, wewe Muhindi, imekuhusu nini kuja kugombania uchaguzi Zanzibar? Kwa nini uende ukasimamia Bombay huko ukatafuta yani Bombay wakakuchagua Wahindi wenzio? Okello anamwambia Muhammad Ali Mapozi, alikuwa kazaliwa Unguja yeye, babake kazaliwa Unguja, babu yake kazaliwa Unguja, mama yake, bibi yake. Anaambiwa maneno hayo na Okello, mtu aliotoka kwa Uganda.
Uganda kazaliwa, kaja mtu mzima, hamji mtu yoyote, kaja kutafuta kibarua na lugha ya kwetu ya Kiswahili haijui, ovyo ovyo tu anani anamwambia mwananchi mzalendo, anamwambia maneno kama inaostajabisha zaidi na inaosikitisha kwamba wananchi kina Diria na wenzio wamekuwa juu ya viti wanacheka maneno kama yale anayosema mgeni kumwambia mwananchi mwenzao, wanacheka kwa furaha, yanaona ndio raha ile kwambia, baada ya kusikitika wanacheka. Ilipokwisha na mkutano mshamalizika katika muda zao, Diria akamchukua yule bibi akamrudisha Madungu, ndio alikuwa akikaa, akamrejesha kwake, na yeye akashika njia akaenda zake Wete. Namna hii hali iliyofika hivi ndio hali iliyokuwepo katika nchi yetu. Watu wanaadhibiwa bure kwa mateso kama hayo ya kupigwa mbele za watu, mbele ya watoto wao, mbele ya wajukuu zao, wanapigwa bila kosa lolote. Sasa na haya ndio wameyafanya hao wanaoitwa wakuu wa mapinduzi, wameyafanya hayo takriban, unaweza kusema kila mmoja katika wao amefanya kiasi anachokifanya.